Hi guys, welcome back to my channel. My name is Joyce. If you are new to my channel, I urge you to subscribe, share, comment, and also like my videos, guys. If you are not new, you are welcome, welcome, welcome again. So guys, our today's video, I wanted us to talk about some of our Gulf girls. Eh? Hawa wasichana wanafanya Gulf wenye wana mislead other people. I've come to realize that vitu mingi zinafanyika Gulf is because some of us are misleading others. Sana sana hao wamekuwa famous, that is, wameenda viral, they are misleading other people, guys. Let me talk about this lady called Chimano. Chimano, Mourine Chimano yani. This lady alijulikana kwa TikTok through videos that hizo video zake za TikTok zilitu entertain. Alikuwa anafanya videos mzuri, she was dancing, yes, she was doing good. Alitu entertain, that's why she went viral, eh? And alitake advantage na hiyo kwenda viral, kujulikana through dancing, aka kuja ku react kwa comments, for those comments that was negative through the post. Akaanza kuongea without knowing that kuongea kwake akufutii mtu, yani kuongea kwake si kuzuri. Anaongea rude, anaongea si vizuri, akaenda kukuwa hana open live kwa watu, so akaallow watu wakamsoma zaidi, eh? Wakamsoma na alikuwa anaendelea tu kupata followers. You know, something that we are doing kwa hizi media, wengi wetu wanafanya vitu mbaya, watu wengi wanaongea maongelezi mbaya, that's why they are going viral, that's why they are getting more and more followers. But mi husema it's good niseme, niwaambie ile kitu yenye itawasaidia, ama niwaambie ile, niwapee advice ya venye kitu itakusaidia kuliko nikupee advice na nikupoteze. Some of us are misleading other people through these medias. Why am I saying that? Some of us, zile vitu wanafanya, they are not good. Na zile vitu wanawaambia mnawafuata sio mzuri. Sisemi ati mimi nafanya kitu mzuri, but it's up to you kujua na kuamsha kujua that ukifuata kitu, angalia kwanza hii kitu kama ni nini nakufunza, what are you learning through that content, what are you learning through that person, eh? Si ati kukua juu amekuwa famous, ameenda viral, wewe umeingia tu, you start following him or her without knowing that this person is misleading you. So guys, Chimano wenye alikuwa na dance, by the way she was doing good. Angejua, oh, angepata mtu anaweza muadvise ama ningemwambia asikie, angeendelea na hiyo content yake ya kufanya dancing, entertaining people on TikTok. Lakini akaenda kuona ni kama akaanza kufanya vitu zingine zenye sio mzuri, you see. Akamaliza contract yake ya 2 years, akaanza through talking. Wakati alianza kufungua fungua live, watu unajua wameanza kumlearn, kumsoma, akakuwa anaongea as if si, yani maongelezi yake si mzuri, wakamuita lesbian, kitu kama hiyo, unaona? Wakaanza kumuita lele. Lele inamaanisha lesbian, unaona? So hawajawahi muona akiwa lesbian ama hawajawahi muona akifanya vitu kama hizo, but walianza kumuita lesbian through maongelezi yake, hata sio through tabia, juu hawajawahi, hakuna mtu ashai kuwa amepatana na yeye live, ni through mitandao. So walimuita majina mbaya mbaya through kuongea. Na to make the matter worse, Mourine Chimano wakati alimaliza contract yake ya 2 years, akakuwa anaenda nyumbani, alilakiwa na jamaa fulani alikuwa anaitwa that jamaa mwenye alimlaki huyo, mwenye alimpea maua, Wakaenda kukua, Mourine akaharibu maneno. Na nikienda through video za Mourine, Mourine ni mtu ni hata si hata ukimwangalia kwa face, huyo si msichana mdogo, ni mtu ako around 38 towards 40 years. So hizi vitu anafanya si vitu mzuri. Kwangu si vitu mzuri. Juu boyfriend yake, rafiki yake kumchukua airport, angezieka private, angeweka kwa mtandao. Juu niliona ni mtu ako na watoto wakubwa, vijana wakubwa, vijana watatu wakubwa. Hao ni watu wenye inafaa at least unawapea heshima. I understand she is a single mother. Na alienda Gulf kutafutia watoto. But now zile vitu anafanya mazee, hey, asileti shangwe. Eh? Na kuna wale followers. Anaweza ona watoto wake ni wadogo hawaangalii hizo video zake, but kuna followers wenye ana mislead. So hizi vitu za kulakiwa na mtu na umemjua through mtandao, si bwana yako, si nani, hufai kuonyesha kwa watu, hufai kuonyesha kwa watu kwa mitandao watu, na ni watu wamekufollow. Wewe unawaonyesha vitu kama hizo na unajua wanafuata. Wewe unaonyesha amekuchukua airport, you are there kissing, you don't know each other, you knew through mitandao, you see? Hizo vitu sasa zinaenda kukuaibisha. Inafaa usifanye privately. Now let us soma na watu wengine like that Mourine Chimano. Hiyo kitu alifanya si kitu mzuri. Si kitu mzuri, na si mtoto na si msichana. Hizo ni vitu zinafaa zifanywe na watu wa under 20, I mean 25 years, not mtu mwenye ako na watoto wanamtegemea. Hizo vitu anafaa afanye privately. Mwishowe ilikuja kuleta show ingine si mzuri, aibu. Mara huyu jamaa amemkimbia, mara huyu jamaa alikuwa na bibi mwingine. You see? Mara sijui wengine hata hawajulikani wakatokelezea nowhere kuja kusema that is my husband. You understand? Aibu, aibu. Uliweka kwa mtandao ya nini? Usifanye vitu kama hizo. So guys, Mourine after doing all that, kujiaibisha, kuaibisha hata familia. This mitandao watu wamejaa wa familia, watu wanakuchukulia down, wanakudharau juu. What are you doing? What are you showing others? What are you showing your sisters? Unaonyesha mandugu zako, madada zako vitu gani? Na this media hazisahaulingi, hizi vitu tunaweka huko kwa mitandao ni vitu hazisahauliki, zina remain kuwa hapo. So guys, anything that you do ama anything that you post, you have to be very careful, eh? Like me kuna vitu siwezi nikapost kwa mtandao because I have kids, eh? Na our kids, like my daughter, anakuwa the first person to like, comment, watch my videos. So I have to be very, very careful on what I'm posting, you see? So Mourine Chimano alifanya wrong. Hebu sikizeni Mourine Chimano yenye anaongea kuhusu after all that, na it's like some months, it's like 4, 5 months, 5 months ago hiyo kitu happen kwa Mourine Chimano. And hata leo hii anaposti hizo vitu akiongelelea vitu zenye unashindwa ni vitu gani anaongelelea. Alifail, aliaibika, hiyo ni aibu, aliaibika. Na still anatuaibisha sisi watu wenye tuko Gulf, anatuaibisha. Why? Si yeye mwenyewe anaaibika, ni sisi pia anatuaibisha. Tunakuja Gulf kufanya kazi but it's like hatuna akili. Sijui akili tunaacha airport ama ni nini. Kuna vitu zingine hatufai kufanya, kuonyesha vitu kama hizo. Hatufai kufanya vitu kama hizo. Do some things privately. Vitu kama hizo inafaa ufanye privately. Usifanye kuonyesha kwa watu. Sio poa. Unaonyesha watu venye uko na akili bofu, venye na watu wanaendelea tu kumfuata. Sijui mbona sometimes you don't learn mistakes. You don't learn through other people's mistakes. Sijui, I don't know. But according to my advice, I wanted to advise you guys, don't follow watu wenye wana mislead. Be very careful with whoever unafuata kwa hizi mitandao. Juu mtu kama huyu anawa mislead. Juu anaanza kurudisha hizo vitu za huyu jamaa, sijui alikuwa sijui nini, she was good, I mean he was good. You see, alikuwa mzuri for what? Na anawaambia nini? You see, anawa mislead.
Anawa mislead. Huyo mtu hakuna kitu anawaambia kuwajenga. Hakuna. Anawa mislead. Maybe alipatana na huyo, alitaka kupatana na huyo jamaa ajaribu kuspare some expenses that maybe taxi, kulipa taxi kutoka airport to where anaishi, sijui kwao ni Western, kutoka airport kwenda Western ni a lot of money, as in, ukichukua taxi if hutaki kwenda na bus. So maybe alitaka huyu jamaa alilipa hizo expenses, food, kind of pocket money, maybe alitaka vitu kama hizo, but angesifanya private, angetuonyesha kwa mitandao. Hebu sikiza huyu madam venye anaongea uone that she is misleading some of us. Not me, he is not misleading, she is not misleading me. She is misleading some of us. Wale wako na akili iko chini.
Mimi ni advisor wenyu kwanza mniheshimu. Sasa nataka kuadvise, mnaona mimi nilidate Deno. Deno akaingia inbox yangu mwenyewe akanitongoza. We Deno, mwanzo nilipe pesa yangu. Niregeshe pesa yangu ile nilichoma fare, nikakuletea kinembe nyumbani na kumbe tena uko na msichana mwingine. Wewe nani ni lele wewe? Unaita nani lele? Hii ni natural born. Nani unaita lele? Lele ni nini?
Anasema yeye ni advisor wenu. Eh? She is your advisor. Au ni wale wanamfollow. Anawa advise. What is she advising you guys? Hiyo najiuliza swali mimi. Sijui kama nyinyi mnajiuliza hiyo swali. Anawa advise nini? Anawa advise about what? Eh? Discipline, how to work in Gulf, how to dance. Anawa advise nini? You see? Anawa mislead. Anawa mislead. Wakati anawaletea hizi video za Deno, alifanya hivi Deno, sijui nini nini kakuwa hivi Deno, alienda akajipeleka kwake, anasema Deno amrudishie fare yake. Hizo ndio zile advice ana advise watu. Guys, nimetoka kuambia this kind of people are misleading you guys. So be very careful to zile video za watu wenye unaona. Watch video ku learn something, sio kuona video ya mtu mwenye anakumislead. No, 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 no. This girl is misleading some of us. So guys, be very careful. Be very careful. Mi nawaomba tu kama masista zangu, juu naweza hii video inaweza kosa kusaidia watoto wangu na isaidie my followers, isaidie, inaweza kosa hata wewe mwenyewe umenifollow kukusaidia, but inaweza kuja kusaidia mtoto wako. Ndio na kuambia hizi vitu kwa media huwa hazisahauliki. These videos zina remain kwa media miaka yote. So guys, be very careful with what you are posting. Be very careful with what you are advising others. This girl is misleading wasichana wa Gulf. Na sio yeye peke yake. I've gone through a lot of videos that watu wengi sana wana mislead you people. Na ndio kesi zingine tutakosa kusisikia Gulf, mara sijui amefanyiwa, mara na mimi sifurahiange kusikia ati msichana ako Gulf amefanyiwa, kitu imemwapenia ama ni kufuata hawa watu. So guys, be very careful. Stay tuned to another video. Bye.